Vizuri sana.
Kuna mchungaji wao hapa.
Niwapongeze sana mkoa wa Mara kwa sababu mko vizuri. Hata kuna wakati mnachagua akina mama kwa wabunge wenu, Ndiyo tumeona kwamba kuna wabunge wanawake wamekuwa wakitoka mkoa wa Mara. Ingawa mkoa wa Mara umekuwa ukijulikana kwamba ndio unaoongoza katika kuwanyanyasa wanawake. Si ndio? Si ndio lazima tuseme jamani? Tumeambiwa tukemewe. Si neno la Mungu limesema hapa? Kwamba damu nisamehe, lakini katika hilo. Lakini neno la Mungu, sio? Na mimi naishi Tanzania, ninajua hilo. Kwamba akina mama wengi hasa katika mkoa huu wa Mara wamekuwa wakionekana si kitu, hawana maana yoyote. Lakini kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kurekebisha hiyo hali. Na kwa kweli niwapongeze sana kanisa huku katika mkoa wa Mara. Mnafanya kazi nzuri sana ya kugeuza hayo mazingira. Jamani, wote tumeumbwa na bila mwanamke hivi wewe mwanaume utatoka wapi? Unakaa miezi 9 ndani ya tumbo la mama yako. Leo useme kwamba akina mama hawana akili, Wanaume ndio wana akili. Wewe hiyo akili umeitoa wapi? Yaani kama huyo mama asingekuweka vizuri huko ndani huko, Ukala chakula kizuri huko ndani ya tumbo lake. Haya, umetoka hapa duniani, tunaambiwa zile siku zile 1000 zile. Kama mama asingeshughulika kukupeleka mara kliniki, mara sijui kukunyonyesha, mara kukulisha hiki, hiyo akili unayosema unayo ungeitoa wapi? Kwa hiyo jamani, tuwaheshimu sana akina mama. Akina mama wana uwezo mkubwa sana na wana akili sana. Na ndio maana Biblia inatambua hivyo na inawapa nafasi sawa kama wanaume hata katika eneo hili la utumishi. Katika mafundisho yake Mtume Paulo alisisitiza juu ya watu wote, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, kuwa na nafasi mbalimbali za uhudumu wakipewa vipawa mbalimbali na Roho Mtakatifu. Wote, kama nilivyoanza kusema kwamba ukishakuwa Mkristo unapewa kipawa. Kwanza sijui hapo wewe ulipo kama unatambua kipawa chako ni nini. Unacho kipawa. Sasa ni kumwomba Mungu na hata kulishirikisha kanisa na wenzio wakusaidie kutambua kipawa chako ulichonacho kama wewe hujielewi. Lakini kila mmoja wetu ana kipawa. Kipalilie kipawa chako, na kile kipawa kina kazi. Kina kazi. Na anayetupa hivyo vipawa ni Roho Mtakatifu. Yaani kila mtu akishakuwa Mkristo anapewa kipawa na kina kazi. Kwa hiyo wewe hapo ulipo una kipawa chenye kazi kanisani na kwenye jamii, katika kuihudumia jamii. Ni vizuri utambue kipawa chako ni nini. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema watu au waumini wa Kristo wanapewa vipawa na Roho Mtakatifu, na vile vipawa kama tulivyosoma vina kazi kubwa ya kulijenga kanisa na kuifanya huduma ya Injili itendeke. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Tumesoma maeneo haya. Kwa hiyo mtazamo wa Biblia ni kwamba Mkristo yeyote yule, awe mwanaume au awe mwanamke, kijana au mzee, mtumwa au mtwana, anaweza kuihudumu Injili katika nafasi mbalimbali kwa kadiri ya vipawa ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa amempatia. Kwa hiyo kama wewe kipawa chako ni uchungaji, usiseme mimi ni mwanamke. Kanisa limeanza kuandaa mazingira. Na tunashukuru sana kanisa limejadili kwa miaka mingi sana. Halijafikia hivi tu kirahisi. Baada ya kujifunza maandiko na kuangalia historia na mambo mengi sana, likafika mahali pa kusema kwamba jamani, watu wote tumepewa vipawa na wote tuko sawa katika Yesu Kristo na wote tumeitwa kuhudumu sawa sawa na vipawa vile ambavyo Roho Mtakatifu anatupatia. Lakini niseme vile vile tu kithiolojia kidogo kwamba kama umeitwa lakini usipoziishi zile sifa, kanisa linayo haki ya kukuondoa katika ile nafasi kwa sababu hujaziishi zile sifa.
Na sifa kubwa zaidi sana ni kuishi maisha ya usafi. Ni maisha ya usafi na maisha ya kujitoa kikamilifu kwa upendo mkubwa. Na nashukuru tena ile kwaya waliimba sana kwamba uwe mtenda haki na uwe mkweli katika kuihudumu Injili. Kwa hiyo haki ndiyo itakayokufanya ustawi utakapotenda haki. Na kwa kweli sisi watumishi tunaitwa tutende haki. Hakuna upendeleo wowote ulio na nafasi katika kuitenda huduma yetu hii, maana tunawahudumu watu wa Mungu ambao ni Kristo amewanunua kwa damu yake mwenyewe. Wote wana thamani sawa, hakuna mdogo wala mkubwa, wote wana nafasi sawa, wanapaswa kusikilizwa, wanapaswa kuhudumiwa. Hata vyeo vyao vinaheshimiwa, lakini si kwamba viwe ndio viwafanye wengine wawe daraja la kwanza, wengine daraja la pili. Katika Kristo hakuna daraja la kwanza wala hakuna daraja la pili. Wote wamekuwa wasawa kama tulivyosoma katika hapa somo hili. Wote wamekuwa sawa, hakuna cha muungwana, hakuna cha Myahudi, hakuna cha Myunani hapa, lakini katika Kristo wote wamekuwa wamoja na wote wamekuwa sawa. Kwa hiyo katika huduma tunakuomba, lakini tunakuelekeza ujitahidi sana kutokuwa na kujenga madaraja ya watu, lakini wote wapewe nafasi ambazo wanastahili.
Mbele ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mbele ya Wakristo waumini, washirika wa Kanisa la Mennonite Tanzania na mashahidi wote, mimi Esther Ernest Butendeli Muhagachi nakubali wito wa Mungu pamoja na kanisa kwa kazi ya ushemasi katika Kanisa la Mennonite Tanzania kwa moyo mkunjufu. Naahidi ya kwamba nitaishi mbele ya watu kama inavyompasa shemasi wa kanisa la Mungu. Nitaepukana na dhambi za kila aina pamoja na hila na ujanja wa shetani, kusudi niwe mfano bora katika kundi la Mungu na mtumishi wa Yesu mbele ya watu. Naahidi kuwa nitajikana nafsi yangu na mwili kwa ajili ya kuhudumia kondoo wa Mungu kwa uaminifu, kwa kufungwa na sheria na katiba ya Kanisa la Mennonite Tanzania. Ninaahidi kutii taratibu na mamlaka ya kanisa yaliyopo na yatakayowekwa baadaye. Pia ninakubali kuchukuliwa hatua za kinidhamu na hata kuachishwa kazi endapo nitakiuka imani katika katiba na uadilifu wa huduma hii. Ninaahidi kumtii Kristo aliye kichwa cha kanisa na kwamba niko tayari kutii na kupokea maagizo na ushauri wa mchungaji na askofu wangu. Pia nakubali kushauriwa na Wakristo wa kanisa. E Mungu nisaidie. Jina langu ninaitwa Esther Muhagachi. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio la leo. Hili ni tukio la kihistoria kabisa katika kanisa la Mennonite Tanzania na hasa kwangu mimi kama mama askofu. Imekuwa ni safari ndefu sana ya kuingizwa madarakani au kupewa mamlaka na kanisa katika daraja la kwanza la uchungaji ambalo ni ushemasi. Imekuwa ni safari ndefu kwa sababu kanisa lilikuwa katika mchakato huu kwa muda mrefu sana, karibu naweza nikasema ni zaidi ya miaka 30, kwa sababu nimeanza kusikia mchakato huu tangu mwaka 1992. Leo hii kutimia ni muujiza na ni baraka kubwa sana kwangu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni safari ya wito wangu ambao nimekuwa nao tangu nikiwa mtoto mdogo. Nimekuwa nikitamani sana kumtumikia Mungu madhabahuni, lakini niliridhika kutumika sana katika huduma hii hata kabla sijapewa mikono. Leo hii nimewekewa mikono na kupewa mamlaka na kanisa. Ninamshukuru Mungu sana. Nimekuwa championi wa kuwatia moyo wanawake wengi kuingia katika ngazi za uongozi. Lakini wanawake wengi wamekuwa wakizuiliwa kwa sababu vipaji vyao vilikuwa havionekani, kisa tu kwa sababu ni wanawake. Lakini leo kanisa la Mennonite Tanzania wameweza kuvunja ule ukimya, kukata ule ukuta uliokuwa unatutenganisha wanaume na wanawake.
Kwa kweli nimeshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo shughuli hii imeandaliwa vizuri na kanisa la Mennonite.
Na jinsi ambavyo wametoa kipaumbele kwa wanawake kuweza kuwapa kibali cha kuwa wachungaji sasa kwa daraja la ushemasi. Na hii ni hatua moja nzuri sana, hatua ya ushindi, hatua ya kumtambua mwanamke. Ukizingatia katika maeneo haya ya Mara jinsi ambavyo mwanamke amekuwa akionekana na hali fulani ya ugandamizwaji kwa wanawake. Kanisa limeona sasa ni vyema litambue wito wa mwanamke na kuweza kumuinua katika huduma ya kazi ya Mungu.
Katika kanisa la Mennonite haikuwa rahisi mtu kuwekwa mikono, mtu ambaye ni mwanamke, kwa sababu hawakuamini kwamba wanawake wanaweza wakasimama madhabahuni. Lakini namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee. Kuna misemo mingi ambayo inasema kwamba mwanamke anaweza tu akiwezeshwa, lakini mimi nasimama kinyume na maneno kama hayo. Mwanamke anaweza peke yake akisimama peke yake kama mwanamke, kwa sababu kwanza wanawake ni jeshi kubwa. Hata ukiangalia katika Biblia, katika kile kitabu cha Luka 8, nafikiri kuna sehemu inayozungumzia habari za Yesu alivyosapotiwa na wanawake kwa hali na mali. Kwa hiyo swala la kwamba wanawake hawawezi ni swala ambalo mimi binafsi silikubali na halikubaliki. Na sasa nashukuru sana kwa kanisa letu la Mennonite kupiga hatua kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kulipeleka neno la Mungu na kuwaweka wanawake, kuwafanya wanawake kuwa watu wa mikono.